Mzima?
Mzima, mambo vipi?
Salama, mambo yako na kazi?
Namshukuru Mungu. Salama kabisa.
Sawa, tuanze kuzungumzia kwanza Azam baada ya kuondolewa kwenye mashindano ya CRDB jana wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Mbeya City. Tuangalie kwanza kwa namna mchezo ambavyo ulikuwa, lakini watu hawakutegemea, lakini ndivyo ambavyo ilivyokuwa kutokana na matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo wa jana. Nini ambacho ulikitazama, lakini kwa Azam FC pengine unaweza ukazungumza neno gani kwao?
Azam ni matokeo yale unajua yangeweza kumkuta mtu yoyote. Yangeweza kumkuta Simba, yangeweza kumkuta Yanga, yangeweza kumkuta Singida. Tofauti ni kwamba yamewatokea Azam kama mwendelezo wa matokeo mabaya, na angetokea kwingine ingekuwa ni kitu ambacho tunakitreat kwenye isolation tu hivyo kwamba bwana hawa sawa wametolewa, lakini kuna vitu vingine bado wanashindania. Kwa hiyo changamoto kwa Azam iko kwamba kwenye mechi tano zilizopita wameshinda mechi moja peke yake. Ukiangalia mathematically hesabu za wao kuwepo kwenye mbio za ubingwa ni ngumu sana. Mashindano ya kimataifa pia walitoka mapema. Kwa hiyo failure yao itahusishwa na hivi vitu vingine. Ni tofauti na kwa mfano angekuwa anatolewa Yanga hapa tungesema Yanga bado ana nafasi kwenye ligi. Angekuwa Simba tunasema lakini Simba ana nafasi kwenye ligi, bado ana nafasi kwenye kutimiza malengo yake kimataifa. Kwa hiyo with Azam changamoto iko hapo. Yeah.
Lakini pengine labda walidharau mechi ukitazama kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza.
No, sio kudharau. Unajua performance ni indicator sahihi ya ubora wa mtu. Na ukiangalia Azam wamekuwa ndio timu kubwa ambayo imekuwa haina muendelezo wa matokeo mazuri. Sasa it's not an issue ya kudharau. Uwezo wa wachezaji wao ndio ule, kwa sababu utahitaji mifano ipi mingine. Timu dhidi ya APR, Azam na APR sio timu zenye weight sawa. Azam ni klabu kubwa maradufu kuliko APR. Sawa. Lakini hata ukija kwenye ligi yetu hapa Azam haipati matokeo kwenye mechi dhidi ya Pamba, mechi dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Coast. Na hizo ndio timu ambazo wapinzani wake wanashinda. Sawa. Kwa hiyo hii ni reflection ya level ya wachezaji wao kwamba pale maybe hakuna wachezaji bora, maybe mchezaji bora ni Fei peke yake. The rest ni watu ambao wako very inconsistent to the extent kwamba hawawezi kuipa timu matokeo mazuri mfululizo. Reflection ni hiyo, kwa sababu haiwezekani nyinyi against APR, nyinyi mmefungwa. Tukirudi kwenye ligi hapo ni hivyo hivyo. Tukirudi kwa mfano, of course mnaweza mkajituma siku mkamfunga Yanga, mnaweza mkamkomalia Simba mkatoka naye draw, lakini hizo sio mechi ambazo Azam anapoteza ubingwa. Azam anapoteza ubingwa akikutana na Coastal Union, akikutana na kwa mfano Pamba amemchukulia Azam point 4. Sawa. Namungo, umeelewa? Kwa hiyo changamoto ya Azam iko hapo, and that is a reflection of aina ya wachezaji walionao. Manake kuna wakati tushawalaumu sana viongozi, makocha wa kutosha washafukuzwa. Kwa hiyo mtu ambaye amebaki hapo ni wachezaji, na with wachezaji tutazungumza kwamba Fei tunaona ni exceptional. Msimu uliopita yeye ndo alifunga magoli, msimu huu yeye ndo ana assist sana. Kwa hiyo inaonekana kama anapambana yeye mwenyewe, yani labda mtu mwenye uchungu ni yeye peke yake, hakuna mtu mwingine.
Jana alikosekana pia kwenye mchezo, pengine labda imepelekea.
Umeelewa? Sasa hawezi kucheza kila siku, si lazima apumzishwe. Atacheza mechi zingine yeye, hamna watu wengine. Na ndio hapo unapopata dhana kwamba okay, kwa hiyo Fei kumbe anatakiwa acheze mechi zote kumbe.
Kwa hiyo umuhimu wake pengine ulikuwa unauona kwenye mechi ya jana.
Of course angekuwepo Fei asingetokea, kwa sababu kwenye penalty zile kwanza obviously labda yeye angepiga moja au labda asingeruhusu hata mechi yenyewe ifike kwenye penalty.
Lakini Azam kuondoshwa kwenye mashindano haya ya CRDB mapema hivi, wakati msimu uliopita tuliona walifika mpaka kwenye hatua ya fainali na Young Africans, unaona ni picha gani ambayo mpaka sasa hivi anaijenga klabu ya Azam FC?
No, ni unajua mashindano yalivyo, una feli, unarudi, unajipanga, unapambana tena. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho anaweza kufanya zaidi ya hicho. Of course hakuwezi kuwa na mjadala wa kocha kufukuzwa kwa sababu Tausi ametuonyesha ubora wake. Ni muhimu akipewa nafasi ya kufanya usajili au kupendekeza nani aondoke, lakini
Wao ndo wamesalia wakiwa wanafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu, na tuna siku chache 4 kama 5 hivi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo baada ya wote kushinda kwenye michezo ya ugenini magoli 3-3 kwa Simba pamoja na Yanga. Nini ambacho nakitazama labda kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Dabi itakuwa ngumu of course, kwa sababu hii ni mechi kati ya timu mbili bora, na msimu huu ukiangalia tofauti ya hizo timu kwenye performance dhidi ya timu zingine za ligi, Wamelingana kwenye maeneo mengi, kwa sababu hata Simba kwa mfano mechi yao moja mkononi ile wangecheza, the assumption is wangeshinda, na leo hii wangekuwa Yanga ndio wanaongoza kwa tofauti ya pointi moja au wamelingana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa namna hiyo ya, lakini haimaanishi kwamba mechi ikiwa ngumu hakuna timu ambayo inaweza kushinda, kwa sababu hata hizi mechi nne zilizopita za dabi ambazo zote Yanga inashinda nazo zilikuwa ngumu, lakini wanashinda. Kwa hiyo hata mechi hii pamoja na ugumu wake, lakini naamini mshindi atapatikana.
Pengine unaamini utofauti utakuwa wapi na dabi ambayo imechezeka kwenye raundi ya kwanza?
Tofauti ni maandalizi ya kuelekea kwenye mechi yenyewe. I believe Simba wamepata maandalizi bora uwanjani kuliko Yanga. Ukiangalia mechi tano mfululizo utagundua kwamba kwa Yanga wamekuwa wanacheza kama mechi fulani nyepesi hivi, wanashinda kwa magoli mengi. Kwa hiyo ule ugumu ambao unategemea umuandae mtu kwa mapambano hawajakutana nao. Ni Simba ndio wamekutana nao, especially kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Azam ile, na hata mechi kwa mfano ya Coastal Union, sawa alishinda 3, lakini haikuwa mechi rahisi, yani ile ya moja kwa moja. Kwa hiyo I believe mechi za mwisho kuelekea kwenye dabi zimemwandaa Simba vizuri kuliko Yanga, na ndio maana of course naamini Simba ana nafasi kubwa ya kushinda kwenye hii dabi kuliko Yanga.
Simba na nafasi kubwa.
Yes.
Na reason
Sababu yangu ni hiyo kwamba I believe mechi ngumu zimemwandaa Simba, lakini pia sometimes unajua huwezi kufungwa wewe kila siku. Simba wameshapoteza dabi 4 mfululizo. It's difficult kuwaona wakija kupoteza.
haiwezi kawa tano.
Inaweza kuwa, hamna anayesema haiwezi, ila ni vigumu tu, na mimi naamini this time around vitu vitatokea kwa upande wa Simba. Yeah.
So, ni maeneo gani ambayo Simba wako bora zaidi, yani ukitazama na Yanga kwa sasa hivi?
No, wote wako sawa sawa, kwa sababu ukiangalia Yanga amemzidi sana Simba kwenye kufunga tu magoli. Sawa. Lakini kwenye defense Simba kafunga goli 8, Yanga kafunga goli 9. Tofauti sio kubwa. Na hata hayo kwenye magoli ya kufunga, nadhani Yanga na magoli ya 55, Simba na 48. Sawa. Tofauti ya magoli mangapi? Magoli 7. Ambayo haya magoli 7 it's possible Simba akayafikia kwenye mechi zingine pia. Kwa hiyo tofauti sio kubwa namna hiyo kwenye eneo lote lile. Kwa hiyo ile tofauti ndogo inaweza kuletwa na approach ya wachezaji kwenye mchezo kwamba bana, Simba labda wanaweza wakaingia wakiwa more motivated kwa sababu wamekuwa wanapoteza dabi nyingi, na Yanga inawezekana wakaingia with a relaxed mindset kwa sababu wanajua kwamba wameshinda dabi zingine. Kwa hiyo sometimes approach ya namna hiyo inakuandaa kwa njia moja au njia nyingine. Yaani kwa mfano wewe leo hii ukiwa unakwenda kula chakula huku una njaa na ukiwa unakwenda kula chakula huku umeshiba, ulaji wako wa chakula utakuwa wa tofauti kulingana na njaa ulionayo na jinsi ulivyoshiba. So I believe Yanga wanaweza kuapproach mchezo wakiwa a bit relaxed, tofauti na Simba ambao watakuwa wanawaza kwamba bana, tushafungwa mechi 4, tusifungwe ya 5. Umeelewa? Kwa hiyo tofauti wakati mwingine inaweza ikaja kwenye motivation hiyo tu.
Lakini unaamini kama ndio mechi ambayo itakuwa ya maamuzi kwa bingwa nani?
No, haitokuwa ya maamuzi kwa sababu kwa mfano Yanga ana mechi na Azam, ana mechi na Tabora, ni mechi ngumu hizo. Sawa. Simba bado hajakutana na Singida, nao ni mechi nyingine ngumu. Simba na mechi moja mkononi. So unaweza kukuta Yanga akapoteza akashinda mchezo, alafu akaja kuangusha points kwenye mechi, kwa sababu hata kama unakumbuka mara ya mwisho si alishinda yeye dabi alafu akaja akaangusha point kwenye mechi mbili mfululizo, Simba ndio akachukua nafasi hapo. So bado safari ya ligi bado ni ndefu, na mimi natamani actually dabi ingekuwa labda mechi ya pili ama mechi ya mwisho kabisa, ili siku ubingwa upatikane kwa mtu ambaye anafungwa siku hiyo.
Kuna story ambayo umeizungumzia hapa leo, nimeisikiliza kupitia Crown Media kuhusiana na mfungaji wa Simba Sport Club, namzungumzia Dese Mukwala. Umezungumza kwamba yeye ndio mwenye sifa nzuri pale kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Tuambie ni kwa nini na umezungumza hiyo, kwa sababu tumeona wapo washambuliaji wengine wa Simba ambao wana
Na unajua kama kumbukumbu zangu ziko sahihi kwenye namba, Ateba amefunga magoli ambayo yamekuja kwenye karibu dakika 1200 kama sio 1300. Na Mukwala amefunga magoli hayo hayo ambayo Ateba amefunga, lakini kwa dakika karibu nusu ya zile ambazo amecheza Ateba. Tafsiri yake ya yenye ushahidi wa namba ni kwamba Kuna mmoja kati ya hawa anahitaji nafasi nyingi ili kufunga goli moja, kuna mwingine anahitaji nafasi nyingi. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba dakika na magoli kwenye hizo dakika vina suggest kwamba Mukwala ni clinical zaidi kwenye ufungaji kuliko Ateba. Ateba nadhani ana assist nyingi kuliko Mukwala, lakini hiyo pia ni kwa sababu ya aina yake ya uchezaji kwamba Ateba ni mshambuliaji ambaye sio mviziaji ama sio mkaaji sana kwenye nafasi. Anapenda sana mpira ukiwa mguuni kwake, anapenda sana kupambana pangana, kuparangana na mabeki, na hii inamnyima ule umakini wa kukaa zaidi kwenye nafasi ili afunge. Kwa hiyo profile yake iko hivyo, na wanaweza wakacheza hata kwenye timu moja ukawapanga kama pacha, kwa sababu wanapeana compliment vizuri. Utakuwa na mmoja amesimama, utakuwa na mwingine ambaye yuko nyuma ya mpira.
Haitakuwa sawa kama hautamzungumzia pia Ikangalombo, kwa sababu watu wa Kariakoo wanapenda masuala ya kubalance haya. Dakika chache ambazo alizipata kule dhidi ya Pamba, moja ambayo ilitakiwa iwe assist, lakini alimpa mchezaji mwingine ambaye akaenda kwa assist, Aziza akafunga. Unazungumziaje kiwango chake kwa dakika chache ambazo umemuona?
Bado anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini dakika ambazo amepewa zile ni ndogo sana, ambazo haziwezi kumuelezea quality yake.
Lakini
Of course ni mchezaji bora kwa kulingana na performance zilizopita akiwa na AS Vita, lakini hapa ambako anakuja kujaribu kujenga ufalme mwingine, anahitaji muda zaidi, anahitaji kutuonyesha zaidi ya vile ambavyo alionyesha kwenye mechi na Pamba. Of course he's a good player. Hakuna mchezaji anayetoka nchi nyingine kuja kucheza hapa afu ni mchezaji mbaya. Tuna viongozi ambao wanaweza wakawa hawako makini, lakini sio hawajakosa umakini kiasi hicho, kiasi cha kuanza kusajili wachezaji wabaya. Umeelewa? Ukimwangalia kwa mfano, ukimwangalia unaweza ukamwangalia mtu kama Augustine Okra. He's a good player. Sawa, hakuperform vizuri akiwa Yanga labda na Simba, lakini huko alikotoka Ghana alikuwa top scorer kwenye ligi, na sisi tunadhani tunaweza kuwa na kiburi cha kuhoji quality ya mchezaji aliyotoka kwenye ligi ya Ghana? Hapana. Sawa. Hatuna quality ya kuhoji mtu ambaye ni national team player wa Ghana. Sawa. Kwa hiyo the issue is performance. Yaani leo hii mimi naweza nikatoka hapa Crown Media nikaenda kuajiriwa BBC. Nikafanya mistake pale BBC. Haimaanishi kwamba mimi ni mtangazaji mbaya. Ile ni mistake ambayo imetokea pale, lakini with time na mimi nitaonyesha thamani yangu pale. So hao wachezaji unawaona wanakuja huku, hakuna mchezaji mbaya, ni swala la performance. Kwa hiyo hata Ikangalombo akipewa muda wa kutosha ataonyesha uwezo wake. Yes.
Tumalizie sasa hii comment yako kuhusiana na dabi. Yaani tunafunga kabisa. Unaamini bado ladha ile ya dabi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma bado tunaendelea kuiona hivi? Kwa sababu sasa hivi tumebakia siku 5, lakini tunaona kama kuna ukimya mwingi kama vile dabi haipo.
Kwani labda nikuulize, kwani ladha ya dabi ni iko wapi kwako wewe? Wewe unapenda nini kuhusu dabi?
Yaani watu waizungumzie sana kwamba yani wajue,
Inazungumziwa, si unaona umefunga safari umekuja hapa tunaizungumzia leo, ukifungulia redio, ukiangalia magazeti. So unajua kuna vitu no, tuelewane kitu kimoja.
lakini sio kwa ukubwa ule. Kuna kitu
Unajua maisha huwa yanabadilika kulingana na muda. Kuna vitu haviwezi kutokea leo kama vilivyokuwa vinatokea mwaka 2000. Kuna vitu haviwezi havikutokea mwaka 2000 kama vilivyokuwa vinatokea mwaka 95. Na kuna vitu havikutokea mwaka 95 kama vilivyokuwa vinatokea mwaka 85. Maisha huwa yako hivyo. Kwa hiyo dabi itachukua approach ya maisha tulionao sasa hivi. Yaani usitegemee kwamba tutamsikia mtu anamweka rehani mkewe, usitegemee kwamba utasikia mtu anamweka rehani, anaweka rehani nyumba. Lakini pia dabi inaendeshwa na hisia, hisia zinazotokana na performance ya timu zote mbili. Kwa hiyo ukifuatilia kwa makini utagundua kwamba this time around mashabiki wote wanakubali kwamba bwana, huenda dabi ikaamua ubingwa wa ligi, kwa maana kwamba ni mechi ngumu na imesimama katikati, yani dabi imechukua shape unayoiona kwenye ligi. Tofauti ya hizi timu kwenye ligi ni ndogo sana. Sawa. Kwa hiyo hata dabi approach yake ni hiyo kwamba yani kila mtu ana feel confident, lakini kila mtu ana understand threat inayotoka kwa mwenzie. Ndio maana hata mashabiki wa Yanga pamoja na kushinda mechi mfululizo huwezi kuwakuta leo wanajiamini sana kwa sababu wanaona ubora wa Simba. Ni tofauti na dabi ambayo ingeweza kuwa inakuja, unawakuta Simba labda wanaongoza kwa tofauti ya point 5 au Yanga wanaongoza kwa tofauti ya point 7. Kwa hiyo approach ya dabi itachukua hizo sentiments kwamba itachukua mazingira ya maisha yaliyoko sasa hivi duniani, lakini pia Ita reflect kile ambacho kinaendelea kwenye ligi.
Shukrani sana.
Shukrani.
Simba!